Mwite Papa Mafido ni moja kati ya Mnyamwezi ambaye pia ameitambulisha Chuga katika masuala ya comedy na mziki wa hip hop. Lakini mwaka jana alipiga naye story akasema kuwa Papa Mafido yes, sasa hivi mziki wa matusi ameachana nao na sasa hivi anaelimisha jamii. Niko naye tukipiga story za hapa na pale, lakini usichokijua ni kwamba mwaka jana Papa Mafido alidondoka pale Kenya akawa ameweka meno kama ya milioni 10, milioni ngapi hivi. Oya Mafido ni aje?
Zuka ni aje alo.
Mzuka.
Mambo yanaenda.
Hayo meno hapo bana, nilipata tetesi ni milioni 10 zimelala hapo. Ni stories za hapa na pale au ni kitu fulani ambacho kilikuwa kiko real pia?
Amna, ni masufuria bana tumeyaeka sisi. Unajua sisi wazoea tunajaribu jaribu kupenya penya. Si unajua tena tumechukua masufuria nini, nimenunua sufuria langu Kilombero pale. Yakabondwa bondwa, wazao kubonda bonda na nyundo wanajua tena ndo wakayaeka.
Zile tetesi za kudondoka Nairobi na kwenda kutengeneza mzigo kakaa fresh kama hivyo zina ukweli gani?
Unajua sisi Watanzania bado Watanzania wengi wako nyuma ya muda. Sisi tuko mbele ya muda. Kwa hiyo hata ukija kuambia thamani ya hii meno utaanza kugombana nao tu, wataanza kuleta tu sababu yani atakwambia mbona umeweka meno yote au hujanunua gari, bila kujua sisi ni wauni bana. Sisi na magari uongo. Mimi na mnyamwezi wangu Shedi kama Marekani miaka 20 mpaka leo hii hajawahi kumuona na kindinga, lakini ana happy. Yani kwamba sio priority yake. Yani kuna vitu ambavyo sisi usituwekee. Sijui magari, sijui nini. Yani magari sisi tunamiliki magari ya ndoto wetu, sio magari ya kutembelea. Sisi tuna enjoy sana, ndio maana tunanunua mabuti ambayo ni strong nini, unatukuta na mavitu ambayo ni original. Yeah, na ndio maana tunashindwa sana kucompare sana na Watanzania, sababu Watanzania wengi wako nyuma ya muda. Sasa ukija kumwambia mtu umeweka milioni 30 kwenye mdomo, si ataanza kukwambia milioni 30 si ungenunua hata gari. Sasa bila kujua mi gari ya ndoto yangu yenyewe inauzwa milioni 200 anko. Sasa milioni 30 inanunua gari gani? Si ya kutembelea, na mimi si gari ya kutembelea, nataka gari my dream car. Yeah.
Kwa hizo sufuria tulizochukua pale Kilombero tukazibonda bonda tukadesign hapo, yani tunaweza tukasema kama milioni ngapi hapo pia zimezingatiwa.
Kilombero hamna sufuria milioni bana, sufuria ni buku mbili mbili, buku jero jero fresh. Yeah. Mimi sitakai kuongelea sana sababu ni ataleta lomoni, si unajua tena watu sio waaminifu. Watu wataona ni style uaminifu. Lakini ukitaka kuweka meno bana lazima uwe na milioni 50 ili utoe milioni 30 ubaki na milioni 20 ya maisha yako. Kwa sababu huwezi kuchukua milioni 30 tu umepata ukaenda kuweka meno. Inabidi uwe na milioni 50 unachukua sasa. Na mwanangu Magapi hapa alikuwa anataka kuyaeka, nikamwambia ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, mavitu nikamzozo, nikamshirikina. Unaweza ukadata na kwake moja hiyo. Amewekaga sijui ni tenere, sijui ni 20,000. Yeah. Mama style uaminifu.
Unavyotembea mtaani labda na umeweka meno ya mkwanja mrefu kama huo uofi, labda unaweza ukapigwa rungu.
Labda niende Pakistani. Labda nikienda Pakistani ndo nitahofia, sababu ile sio kwetu, lakini watu wenyewe wanajua sisi ni wauni aisee. Sisi ni wauni, sisi ni magenge man. Kwa hiyo sisi mambo ya kuogopaga, sisi tunaogopaga jeneza tu anko, kwa sababu sio la kwetu, ni la mtu aliyokufa. Mimi siogopagi kitu yote kwenye maisha yangu zaidi ya jeneza, sababu jeneza inabidi uliogope, sababu ule ulimuona amewekwa pale, sasa tena unaweza ukawekwa. Lakini maisha mengine si hatuogopi maniga. Sisi tumechimba mawe, umeelewa? Sisi tumeishi maisha mtaani, tumelokota mascraper. Tumeishi ile maisha ya ki fucking problem mengi sana. Kwa hiyo kuna mavitu sisi sasa hivi hatuogopi. Na ndio maana mimi sasa hivi ni wewe, yani mimi sasa hivi nikuta mgomvi, mimi sigombanagi na watu. Mimi ukijifanya una kilo 100, mimi nakwambia inshallah nakutafutia watu wawili wenye kilo 200 upambane nao. Ukijifanya sijui una madaga, sisi tuna wadogo zetu kwa wana akili, wanakunywa konyagi kila muda, wana akili, ni vichaa, mamwewe, hawana kazi ya kufanya. Hao ndio tunadili nao. Sisi tuna mafamily man. Tunategemewa. Kwa hiyo muda wa kugombana na wewe, sijui muda wa kuanza kume uongo. Mimi siwezi kugombana na mtu. Nitakuwa napoteza mambo mengi anko.
Dar es Salaam pale, moja ya mama uliokuwa unaikubaligi ni Wema Sepetu miaka hiyo. Upepo umehamia kwa demu gani pale Dar es Salaam pale?
Mi sio mzee wa madem bana. Mi sinaga dem bana. Mi nina mademu ambao wananitunukugu tu maniga. Mi nina wanangu tu ambao wananiblessigi tu. Marafiki zangu. Mi na wanawake marafiki zangu, ila mi sina mwanamke ninayempenda. Kwanza uko nishavuka. Mi sipendagi. Mi tuna maelewano tu na wanawake. Wanawake ambao tunaelewana nao ndo tunaishi nao. Mambo ya kupenda mi naonaga ni stupid yani, kwa sababu hiyo ni stage mbaya sana kwa mwanaume. Mwanaume ukiona unapenda ujue uko hatarini.
Ne, ukiona unapenda kwa sababu unaweza ukajinyonga sababu unapenda, unaweza ukafa, unaweza ukamua mshikaji kisa sababu unampenda dem. Mimi niko kwenye maelewano, mimi mwanamke yote ambaye tunaelewana naye, chemistry zinaendana naye, amekula vitu vya moto moto, vitu vya mafuta, tunakutana wote chemistry ndo tunafanya mambo. Lakini mambo ya kupenda ni uongo, au nimewachia wadogo zangu wengi huko ndo unajua bado hawajakuwa. Yeah.
Hapa tumekutana studio Kalizoni, lakini pia una project na mwanao yule mzee wa Matambara Maniga Brap. Unaongeleaje pia hiyo project na una neno gani pia kwa mashabiki ambao wanaisubiria na huenda wameona pia kupitia social platform, mitandao ya kijamii?
Mashabiki zetu sisi ni wale wale. Wanatukubaliki sisi ni wale wale ambao ndo wanatuletaga watu wapya, kwa sababu watu wapya sisi hawezi wakaja tu from nowhere wakatukubali. Sisi tuna watu wetu wanatujua sisi ni wanoma. Kwa hiyo kwenye swala la kuhakikishia unoma sisi hatuwazi, kwa sababu sisi ni wanoma kila muda na kila muda tunakuwa nao. Kwa hiyo kuna mambo mengine sisi tunaishi tu, wasubirie kazi. Niko na mzee wa Marekani. Bana, mimi Shedi kuna kitu amenifundishaga sana kwenye maisha anko. Huyu ni mwanangu sasa hivi kama miaka, yani ni mwanangu ambaye kipindi unajuana naye, umesikia, ni kulikuwa kuna Facebook tu. Yani kuna project zake nyingi ambazo watu hawazijui lakini mimi nazijua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pia anatuelimisha kwa sababu ni Mmarekani ambaye angekuwa bisho maniga tungeteseka sana. Tungeteseka sana. Lakini sababu ni mwanetu tunaishi naye keep up. Kwa hiyo tunasubiria tu hapa. Tuko na kijana wetu mmoja yuko nyuma kamera hapo, nimemwambia nyimbo zake zinaishiaga Tengeru. Aongeze nauli, yani nauli inatakiwa iongeze at least ifike hata Moshi. Akifika Moshi afike hata Dar. Kwa project ni nyingi. Vijana tu nauli zao ni fupi, lakini wakiongeza nauli wanafika Dar es Salaam. Ya, sababu wana makazi makali, vijana ni noma huku. Huku tunapotoka sisi tunaona nyumba za msonge huko. Hizi ndio sehemu tumezaliwaga sisi huku. Block tumekutana nazo kwa wageni huku, kwa majirani. Ya.
Unaongeleaje mziki wa Arusha kwa sasa?
Mziki wa Arusha, mziki wa Arusha ni ule ule unaheshimika. Huo mwingine ni wa kwao wenyewe wanaofanya hawa vijana ambao ni ma stupid boys. Yaani kuna mziki wanafanya ma stupid kwa sababu nilishangaa eti maniga naenda sehemu nikakuta kijana wa Arusha anaimba singeli na watu wanaruka pari. Kwa hiyo mimi ndo nimekosea kwenda ile mahali. Sio wao wamekosea, wao hawajakosea, wao wako sahihi. Unajua mimi sipendi kumjudge mtu na kitu anachokifanya. Ndio maana mimi ukiona mimi na wewe hatuelewani, wewe kaa mbali na mimi. Yani usilazimishe chuki, hapa mapia hatuendani. Endana na watu ambao unaendana nao. Kwa hiyo bana, kuna vijana wanaharibu sana mziki wa Arusha, wanaimba imba ovyo, wanaimba imba kwa sababu sasa hivi studio imekuwa ni rahisi. Unajua zamani studio ulikuwa unalipa na bado unapewa muda wa kuja kurekodi. Sasa hivi bana, hata ukiwa na hela ya chakula tu, kama producer ni rafiki yako, ukimnunulia diko na kurekodia track. Ndio maana unaona vijana sasa hivi wako serious na mziki wengi. Ndio maana unaona hatuna hata mazoea nao. Hivyo jiulize, kuna Arusha kuna vijana karibia 400 wanaimba. Lakini ambao tuna mazoea nao ni wachache, kwa sababu wengi wanaimba ili mradi. Yeah. Kwisha.
Una ujumbe gani kwa wadogo zako kama kina Bioka, kina Maga V ambao kwa sasa pia tunatarajia huenda ndio wakaja wakapokea kijiti, vijiti vyenu vile na mabraza wenu kama kina Fido, kina Chindo? We kama Papa Mafido una ujumbe gani kwao?
Hapo nikushaishe tu kwa sababu Magafi sio mdogo wangu. Yule ni rika langu, nikipita mdogo wangu nitakuwa naye
Kwenye mziki pia sio mdogo wako?
kwenye mziki. Kwenye mziki hawezi kuwa mdogo wangu sababu tuliaso pamoja, lakini mimi tulikaongeza speed. Na ndio maana mtu kama Dioka nilikuwa namwambia mziki wake unaishaga Tengeru, Usa wapi huko, aongeze nauli. Kwa sababu hata sisi kuna kipindi mimi mziki wangu ulikuwa unajulikana majengo tu. Kuna kipindi kaingia Watengwa, nikaingia wapi. Kwa hiyo unapozidi kuongeza spidi zako ndio jinsi mziki wako unapozidi kuwa. Unajua mimi kuna watu wanashangaga mimi Papa Mafido, mbona Papa Mafido ni muuni lakini ana income kubwa, kwa sababu kila siku unajipambania man. Ya, ukijipambania maisha yako yanakuwa mazuri kuliko ile ukiamini unachokifanya tu kinatakuwa kiishi hapo hapo. Itakuwa watu watembee, vijana natakuwa watembee, wajifunze maisha mapya. Ya.